Najuanga kuna msemo wa kwetu unasema kwamba ikikufa haifichangi matako. Kwa hivyo ni lazima mambo yetu tuweke kinagaubaga, watu wote waelewe. Nimeona watu wametembea mpaka wamefura miguu kwa sababu ya kutembea, lakini ole wao, kwa maana muda umeisha. Kama watu walikuwa hapo miaka 4 na hakuna kitu umefanya, bro, nataka kuambia ukweli kwamba hiyo ni kama kusema kwamba umekaa na mke miaka 10 na hujamweka mimba na nataka kumweka, na tuambia tusubiri kidogo. Utaweka namna gani na umekaa naye miaka 4 na umeshindwa? Kwa hivyo sasa hiyo story sahau. Kwanza wacha nianzie na mambo ya ndugu zangu wa ODM, wale ambao tumekuwa nao, ni especially wa Luoland. Ni laana ama ni uchawi ambaye amesababisha nyinyi mkawa kwamba hamuelewi mambo. Unaona jamaa amedanganya watu wa mlima wakazunguka naye. Baada ya hiyo kuzunguka amekuwa kwamba ni shida. Na saa hii unataka kuongea kwamba ati sisi tunataka kushirikiana na Ruto awe tu tamu. Nataka kuambia wazi kinagaubaga kwamba hakuna chochote Ruto anaweza fanya. Amekataliwa na dunia, amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka kuanzia kwa Biblia ndio muamini. Ukiangalia kitabu ya Biblia ni Methali ya 6 kuanzia mstari 16 inasema kwamba mimi Bwana Mungu wa majeshi, kuna watu ambao sipendi na ninawachukia sana. Mtu ambaye mkono wake iko na damu, mtu ambaye mdomo wake huongea uongo, mtu ambaye yeye husikiliza mabaya, akili zake hupanga mabaya, macho yake huona mabaya, mtu ambaye hahurumii maskini, mtu hunyanyaza watu. Huyu ni mtu ambaye mimi Bwana Mungu wa majeshi sipendi. Niambie katika hizo ambayo nimetaja ni gani Ruto ana? Neno la pili, ukiangalia katiba ya Kenya Article 10 inasema vizuri kwamba katika utawala ya Kenya mnaangalia hii symptoms, nini, njia zile ambayo unastahili kuwa president. Mtu ambaye ni patriot, mtu anajua keep promise, mtu ambaye anajua kuangalia policy, mtu ambaye anafuata katiba ya Kenya kulingana vile ambaye anataka, mtu anaangalia haki za kibinadamu, mtu ambaye eko na utu, ile ambaye anaitwa human dignity. Niambie ni gani ambaye Ruto yuko naye hapo? Alafu kisha baadaye unaniambia aende two term. Ukiona mtu yote ambaye anasema two term, believe me or not, huyu jamaa either awe na mambo matatu ambayo nakuelezea. Ya kwanza, either awe ako na vacuum between the ears, katikati ya akili yake ya masikio yake hakuna kitu. Ya pili, au ukisikia mtu yote ambaye anasema ni wa two term, neno la pili ni lazima awe kama yeye ni chizi, yeye ni akili punguani. Ya tatu, awe na mental problem. Huyu ni yule anasema two term. Hebu nikuulize, nataka uassume wewe ni Mtanzania ama wewe ni Mrwanda ama wewe ni Muethiopia, alafu uwe na president kama uambiwe mtu kama Ruto au president wako, unaweza kubali? Na kama wewe mwenyewe unaona yeye mwenyewe anakosea na anafanya makosa after makosa, hebu fikiria mtu kama ule amesimama Arusha mbele ya umati ya watu na mbele ya marais wakiwa wamekutana, na anawaambia kwamba nataka kutengeneza refinery Tanga. Mpaka president wa Tanzania ana habari, anamwambia basi wewe ndio umewaliza, waelezee. Na kisha baadaye anakuambia nataka kutengeneza quarantine hapa, ambaye ameleta kizungumkuti. Sasa hii Mkenya haruhusiwi kwenda Israeli, hawezi kanyanga kila Mkenya, kwa sababu mtaanza kuwapelekea nini? Ebola. Imagine mtu kama huyu mnataka kuwa au president afanye nini? Kwa hivyo tafadhali hiyo kitu tutoke. Watu wa ODM tafadhali muamkeni. Mambo ya abracadabra muachane naye. Mimi naona kwamba ODM kuna mtu ambaye tuliambiwa ni spokesman wa ODM ambaye anaitwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Na umeona vile ambaye amefanya. Juzi alikuwa Thika. Mliona na macho yenu vile mambo yanasonga. Na hii pande nyingine kina Kalonzo naona vile ambaye amesongesha mambo. Na nyinyi bado mnabaki mkisema two term. Kwani ni laana ama ni uchawi? Ni nini ambaye amefanya? Ni nini ambaye mwezi amuka? Tumevinywa miaka mingi. Tumekuwa na nyinyi miaka mingi. Mtaamuka lini? Amkeni na mwanze kufikiria kama watu wengine. Msikuwe kama ni watu wa kulia kila wakati, uwe kama kazi yenu kupiga nduru na kila wakati kusema kwamba tulifanya. Amini usiamini, Mheshimiwa Ruto na mwakishia ukweli kwamba akisema kwamba amepata 2 million, kwa sababu mimi ya kushindwa mimi najua atashindwa. Atakuja either akikuja namba mzuri kabisa namba 3. Akikuja namba mzuri akiwa ameiba na amefanya kitu, ametumia ngame ni mashira, atakuja namba 3. Na ni lazima mimi nitampeleka kotini akipata 2 million. Kwa sababu kitu ya kwanza ni lazima atuelezee ameipata namna gani. Neno la pili, Bwana Ruto, wacha kutumia pesa zetu kama zako. Hii Kenya si yako. Na waelewe kwamba wewe ni mtu wa kibarua. Wewe ni mtu wa kibarua. Lease contract. Sasa usome nyinyi ambao uliweka signature hapo mzee. Lease contract ya 5 years. Na umeshindwa hata mwaka wa 4, imekuwa shida tu. Kazi yako ni kutembea mpaka umevura miguu kutembea. Ukienda hapa na pale, mambo ambayo haina maana. Sasa hii watu wanapita huko ground wakisema kwamba wewe ni mzee safari. Kwa sababu kitu ya kwanza wewe hakuna siku unapumzika. Sasa hii nasikia umeelekea Geneva. Ati unatembea, unaenda kuongelelea nani? Si wenyewe hatutaki story yako. Na Wakenya wanajua hatutaki story yako. Ni kwa nini unaenda kutembea kusema kama unaenda kutuwakilisha? Unatuwakilisha kama nani? Kwa sababu hatukuelewi. Sisi tulikupatia lease contract ya 5 years na kulingana na vile ambao umekaa tumeona kwamba haufai katika utawala wako. Kwa hivyo tutakuomba tafadhali utupatie nafasi, nenda upumzike na uokote vitu zako zile manguo zako ambayo umeweka hapo State House, umeweka Sugoi na nyingine umeweka hapo Narok, ili tuondokee, kwa sababu tuna hakika kwamba hautafaulu kuwa president tena. Nina hakika kabisa, kwa sababu kitu ya kwanza mambo ambayo uliotufanyia ukweli hatujafurahia. Tulikuwa na expect kwamba tunataka change in this country, na mahali ambayo ameturudisha enzi za Moi, zile ambayo alikuwa ya mubepari Moi, ile dictator Moi, ule ambaye alikuwa anajaribu kufanya kama wewe, kukanyanga watu, kuumiza na kufanya mambo isiyofaa. Kwa hivyo tafadhali, hiyo ndio tunakuambia kwamba tuheshimu na tuweze kufanya mambo ukiwa kando yetu. Neno la mwisho, ndugu wasikilizaji, Kenya ni yetu. Ninaomba tafadhali uende uone jirani yako, uone rafiki yako, uone na kila mtu ambaye yuko karibu na wewe, umfahamishe kwamba kuna injili mpya ambayo tumeanzia kama Wakenya wa kawaida. Tumesema kwamba wakati huu ni wa one term. Ukiona anybody ambaye unamjua na ule ambaye uko na namba yake katika simu, muelezee kwamba come 2027 akisha kweli amepiga Ruto aende nyumbani, akisha kwamba Ruto ameenda nyumbani, ili tuweze kujiokoa kwa hii mambo, ili tuweze kusonga mbele na tuweze change in this country. Mungu awabariki na Mungu abariki Kenya. Asanteni.